Mwanachuo itabidi ukiwa chuoni lazima uwe na plan B kichwani, ambapo itaweza ikakusaidia wewe kujiandaa na kitaa pale pindi utapomaliza chuo. Plan A yako ya kwanza ilikuwa ni masomo, ila plan B ni biashara. Kwa nini nasema plan A ni masomo? Kwa sababu Watanzania wengi au wabongo, wazazi wa kibongo hawawezi kwamba ukiwa mdogo wakuanzishe biashara, ukiwa mdogo utaanzishwa shule, sio biashara. Kwa hiyo pale ambapo utapomaliza chuo au utakapohitimu chuo ndo wanaweza wakakupa mtaji ili uanze kufanya biashara au network market ya mtandaoni. Kwa hiyo ukiona umemaliza chuo huna plan B yoyote, una matatizo. Yaani ukifika mtaani maisha yatakufundisha. Kwa hiyo hata ukiwa chuo, panga plan B yako kichwani, ukimaliza chuo unaenda kufanya nini? Plan A ulichosomea, plan B ni biashara. Kwa hiyo ikishindikana plan A ya kuajiriwa, kwa hiyo unatakiwa uwe na plan B ya kujiajiri mwenyewe au kufanya biashara.